Amina. Umenisafisha, ukaniokoa, kanivalisha vazi la kuingia Zayuni. Maisha yangu Baba nayaweka kwako, unitawale Baba. Haleluya, amina. Maisha yangu Baba nayaweka kwako, unitawale Baba. Haleluya, amina. Nishike mkono maisha yangu yote, ninatamani sana kuingia Zayuni. Maisha yangu Baba nayaweka kwako, unitawale Baba. Haleluya, amina. Maisha yangu Baba nayaweka kwako, unitawale Baba. Haleluya, amina. Tukifika Zayuni ni shangwe na nderemo, tutamsifu sana na mataifa yote. Maisha yangu Baba nayaweka kwako, unitawale Baba. Haleluya, amina.
Yes, kwa uhakika maisha yangu yote Bwana nimeyaweka kwako. Wimbo wa Mtume Alexander John inajulikana kama Maisha Yangu, na ni katika Githima kia Aba 99.9 FM, Kayole na vitongoji vyake, na pale katika mtandao wetu wa kijamii Facebook Githima kia Aba live page. Mahali popote ulipo msikilizaji, mtazamaji, jioni njema ya siku ya leo na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Niko natumai ya kwamba umekuwa na wiki ya baraka na pia umeweza kuanza wikendi yako salama kabisa. Saizi ni hiyo saa 12 ya jioni na dakika moja peke yake, na haya masaa ni yale masaa ambao ya kipindi inajulikana kama Sauti ya Neema, ambao huwa tunaongozwa na mtumishi wa Bwana Reverend Peter Njihia kutoka kanisa la Greater Works International kule Githunguri Utawala, na ako hapa kwenye studio, na ili tukaweza kuwa na nafasi nzuri sana ya kuingia kwenye mafunzo yetu ya siku njema ya leo. Kwa hivyo karibu sana na kuomba ya kwamba ukaweza kushirikiana pamoja nasi, ukaweza kushare sana sana pale katika mtandao, na Mungu wetu naye ataweza kukubariki. Pia tuandikie ujumbe pale katika Facebook ama pale katika SMS ni 0708 302 580, 0708 302 580, na Mungu wetu naye akubariki. Mimi jina langu naitwa Mwangi wa Video. Karibu sana, na ili sasa tukaweza kuanza kipindi yetu jioni njema ya siku ya leo. Reverend Peter Njihia, mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu atukuzwe sana ndugu yangu Mwangi.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa kukuja.
Amen.
Wiki imekuwaje mtumishi?
Wiki imekuwa nzuri, tashukuru Mungu. Joto ndio nyingi,
Kuna joto sana sana.
lakini kwa yote nashukuru Mungu.
Jua nayo inachoma kuchoma.
Jua na imewaka.
Tunashukuru Bwana kwa sababu tuko uhai na ametulinda.
Amen. Tashukuru.
Karibu sana. Salimia msikilizaji, mtazamaji, tuweze kuanza.
Basi nachukua nafasi hii, msikilizaji wangu mpendwa unayefuatilia kipindi cha Sauti ya Neema, Mungu akubariki sana. Asante unayenitazama, Mungu akubariki. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uketi hapo tujifunze leo na maisha yako yatabadilika. Amen.
Amen. Tuombe.
Baba, tunakushukuru. Tunapoanza kipindi cha leo hii, tunaomba kwamba Yesu utazungumza nasi.
Yes.
Bariki kila mmoja anayenitazama Na anayenisikiza kwenye redio yake, popote walipo wameketi, naomba Bwana ukawabariki.
Mm. Yes.
Nipe neema, nipe kibali kusema nao. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen, amen.
Mm. Amen, amen. Karibu sana tuweze kuendelea sasa.
Nashukuru ndugu yangu Mwangi.
Mm.
Basi msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, na kukaribisha leo hii ndugu yangu Mwangi, nataka tukajifunze somo hili kuweza kuelewa sauti ya Mungu kupitia ndoto.
Mm. Mm-hmm. Kupitia ndoto.
Mungu anazungumza na bado Mungu anaongea.
Mm-hmm. Wow.
Nilipokuwa ninaandaa ujumbe huu nikaja kutambua Mwangi, sio kila mtu Mungu huongea naye kwa sauti inayoeleweka.
Mm-hmm. Sio kila mtu. Okay.
At times nasikia mtu anasema, atakwambia Mungu amenena nami, lakini wakati mwingine ukiangalia mtu anayesema Mungu ameongea naye ni tofauti kabisa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kabisa.
Unajua Mungu ni Mungu na Mungu haongei vile watu wanavyodhani.
Ehe. Eh. Hapana.
Kuna wakati atanyamaza, na kunyamaza kwake pia ni ujumbe.
Mm. Aya, pia akinyamaza anaongea.
Kunyamaza kwake pia ni ujumbe, anaongea nawe.
Aha.
Kwa mfano Mwangi, kuna jambo lilokuwa unaombea, then mbingu ikanyamaza, haikujibu.
Alright. Aha. Eh. Kabisa. Mm.
Inamaanisha nini?
Ehe.
Mungu anakwambia muda bado,
Muda bado, endelea kungojea.
endelea kungojea.
Right.
Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo Mungu anaongea nasi kila siku.
Mhm. Mhm.
Tunaishi kwenye kizazi ambacho hakiamini kwamba Mungu anaongea.
Mm.
Watu wanadhani tu Mungu kuongea na wanadamu iliisha na kina Musa, lakini ukweli ni kwamba hata wa leo bado Mungu anasema, bado Mungu anaongea, ila sasa ana njia tofauti tofauti ya kusema na mwanadamu.
Mhm. Kabisa. Mm. Mhm. Mhm.
Mwangi, Mungu anaweza ongea na wewe kupitia mtoto wako.
Mhm. Yeah.
You see, mtoto anaweza fanya jambo ama akaongea kitu, na wewe ulikuwa unaombea jambo fulani, ukasikia tu mtoto amepitisha neno mpaka ukasema huyu mtoto ni nini hii?
Mhm. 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 Mm. Eh. Eha.
Yaani unakuja unapata jawabu ya kile ulichokuwa unauliza, mtoto anakujibu.
Mm. Kabisa.
Ama wakati mwingine Mungu anaweza kujibu hata kupitia nature.
Mhm.
Unaondoka tu wewe umeenda mahali unaanza kupunga hewa, then kitu inafanyika.
Mm.
Yaani Mungu ni Mungu.
Kabisa.
Hauwezi ukawekea Mungu mipangilio yako ya kwamba ataongea na wewe hivi.
Mhm.
Ila sasa leo hii nataka tuangalie Mwangi, jinsi Mungu anavyoongea kuhusu ndoto, anavyoongea nasi kupitia ndoto, maana ndoto pia anaongea.
Mhm. Kuhusu ndoto. Alright. Mm.
Na ningetaka kabla ya tuweze kuendelea, nataka tusome kitabu cha Hesabu 12
Mhm. Katika kitabu chake ni cha Hesabu 12 mstari wake ni huo wa 6.
mstari wake wa 6. Inasemaje?
Biblia nayo inasema hivi.
Naam.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Aha. Naam.
Ikiwapo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
nitajifunua kwake katika maono.
nitasema naye katika ndoto.
Sasa Mungu anasema kukiwepo na nabii kati yenu, nitajifunua kwake kupitia nini?
Aha. Mhm.
Kupitia kwa maono ambaye ni vision.
Kwa maono. Mhm. Vision.
Na nini tena? Nitasema.
Kupitia kwa ndoto.
Unasikia hapa amesema atajifunua kupitia nini?
Mm. Mm.
Maono, revelation.
Maono. Yes.
Alafu anasema nitasema naye.
Katika ndoto.
Kwa hiyo kupitia ndoto Mungu anaongea.
Kabisa.
Sasa Mwangi, kuna watu ambao Mungu atazungumza nao kupitia ndoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukisoma maandiko yanasema, lakini Musa mtumishi wangu ninaongea na yeye uso.
Yeah. Mhm. Kwa uso. Face to face.
Sasa kuna watu wako tuko kwenye vitengo tofauti.
Aha.
Kuna watu Mungu ataongea na wao uso kwa uso Mwangi.
Aha.
Huyu mtu atamsikia Mungu kabisa.
Atasikia sauti kabisa. Mhm.
Na kuna yule hana huo, yani hajafika ile kiwango, but Mungu ataongea naye kupitia ndoto.
Mm. Ehe. Na wengi wao huwa hawa understand. Labda utaona tu ni kawaida, kuota ni kawaida.
Sasa Mwangi, hiyo ndio shida tuko nayo.
Ehe. Ehe.
Watu wamechukulia ndoto kuwa ni kawaida, lakini kuna sauti ya Mungu katika ndoto ambaye Mwangi, tunapoendelea, ninajua msikilizaji ataweza kuelewa vizuri.
Mm. Mhm. Mm.
Naomba unisomee kitabu cha Ayubu. Sasa tuanze somo letu, Ayubu 33.
Ayubu 33
Tuanze mstari wake wa 15.
mstari wake ni huo wa 15.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, msikilizaji, mtazamaji, tusome pale. Katika ndoto, katika maono ya usiku.
Yes. Hebu anzia 14.
14 nasema hivi, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu nena mara moja Mwangi, hata mara ya pili.
naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Hebu sikiza hiyo. Mungu ananena mara moja ya kwanza, then mara ya pili.
Ya kwanza.
Ajapokuwa mtu hajali, anafanya nini?
Hajali. Anaongea, inaendelea kusema katika ndoto, katika maono ya usiku,
Endelea. Katika maono ya usiku.
usingizi mzito uwajaliapo watu, katika usingizi kitandani.
Yes. Katika usingizi kitandani.
Mstari wa 16, ndipo huyafunua masikio ya watu
Naam. Ndipo Mungu anafunua masikio ya watu.
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Sasa sikiza Mwangi. Biblia inasema ya kwamba Mungu hunena mara ya kwanza, hata mara ya pili, japo kuwa mtu afanye nini?
Mtu hajali.
Hajali. Sasa hapa ndipo shida watu wako nayo. Mungu atazungumza nawe, Mungu atajaribu kukueleza mambo fulani, lakini anaona haujali.
Haujali. Ya.
Hata kutumia watumishi wake anaona haujali. Kanisani unahubiriwa anaona haujali. Sasa kile anachokuja kufanya, anakusubiri wakati umelala. Kwa nini anangoja ulale? Kwa sababu wakati umelala, nafsi yako, nafsi ya huyu mwanadamu huwa imetulia.
Imetulia. Manake huko kwenye shughuli hapa na pale umetulia sasa.
Hata mhubiri anasema kwamba ndoto zingine huja kwa sababu ya shughuli.
Ya shughuli.
Unaona sasa?
Yes.
Sasa wakati ambapo umetulia, wakati uko kitandani, usingizi mzito umekujilia, ndipo Mungu fungua masikio yako.
Right.
Na hapo ndipo mtu anakuja anaota, anaona mambo fulani, anaweza ona mambo mengi Mwangi. Anaweza ota ya kwamba hata yeye anaona hata yuko wapi, yuko Australia. Kumbe Mungu anamzungumzia, nataka nikupeleke kiwango kingine.
Yes.
Sasa lakini kwenye hali ya kawaida alikuwa haelewi.
Yes.
Sasa Mungu anampeleka kwenye ndoto. Sasa mara mingi tunakosa kuelewa lugha ya ndoto. Mwangi, ndoto iko na lugha yake.
Kabisa. Yes. Iko na lugha yake.
Usipoelewa lugha ya ndoto, hautaelewa maisha yako inaenda wapi. Na mimi husema hivi, ndoto Mwangi ina mlango wa kuingia.
Aha.
Ndoto iko na sitting room. Ndoto iko na nyumba nyingi pale na iko na mlango wa kutokea.
Okay. Aha.
Sasa ili ukaweze kuelewa ndoto yako, ni vizuri kuweza kuelewa mwanzo wa ndoto na mwisho wa ndoto.
Mwanzo na mwisho.
Sasa kama vile nimesema Mwangi, sio kila mtu ambaye anamsikia Mungu kwa sauti.
Yes.
Ni watu wachache ambao wamepata kibali mbele zake ndio wanaweza sikia sauti yake
Yaani nasikia hiyo sauti hadharani ni ya Bwana.
kabisa. Lakini group kubwa ni ya wale wanalala wanaota.
Kabisa.
Na mimi naomba Mungu atusaidie mimi na wewe tumsikie, tusikie akinena.
Tumsikie kunena hadharani. Yaani unasikia hiyo sauti, unasikia huyo ni Bwana ameongea.
Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambaye Mungu huwa amechagua kuongea nao kupitia ndoto.
Amen. Okay.
Na ndio maana mimi husema hivi Mwangi, na msikilizaji unielewe vizuri sana. Unapaswa kuchukulia ndoto zako kwa kumaanisha. Kuwa mwangalifu sana na zile ndoto unazoota, kwa sababu hakuna kitu kinaitwa ni ndoto tu.
Hapana.
Kila ndoto ina maana yake. Na mimi nitakupeleka kimaandiko, msikilizaji wangu.
Aha. Yes.
Sasa kitu kingine pia nataka uelewe ni kwamba Mwangi, maisha ambayo mtu anaishi leo hii, huyu msikilizaji, wewe Mwangi pamoja nami, maisha tunayaishi leo ni matokeo ya ndoto ambazo tumewahi kuwa nazo
Pengine miaka iliyopita.
kabisa.
Aha.
Maisha yenye msikilizaji anaishi leo na we mtazamaji ni matokeo ya ndoto ambazo umewahi kuziota.
Yes.
Sijui kama tuko pamoja.
Kabisa.
Sasa Mungu anajidhihirisha kwako kupitia ndoto. Atakupa ideas kupitia ndoto.
Yes.
Sasa kile unachoona leo hii Mungu alishakuonesha. Na ndio maana Mwangi nataka niambie msikilizaji hivi, maisha unayeishi hakuna kitu kinachokupata kwa bahati mbaya.
Yes.
Kila kitu kinachofanyika kwa maisha yako, hata kazi unafanya, ujue kwamba uliwahi ota
Aha, ile kazi ambayo unafanya.
kabisa.
Mwangi, hata wewe ukikaa vizuri na urudishe fahamu chini, utakuja kujikuta kwa njia moja ama nyingine kule nyuma uliwahi ota, either unatengeneza hizi tu vitu
Kuna wakati nilinyamaza hivi nikaona hii kazi nafanya nilikuwa nimeiona kwenye maono ama ilikuwa nini?
alafu aha,
Nikaona nikiwa na mashini mingi hivi, unaona mixer, computers, mambo kama yale kabisa.
aha, aha, unaona ulishawahi kuona. Sasa leo uko hapa, sio ati kwa bahati ama ni sijui nitawekaje, ila ni kitu Mungu alishakufunulia.
Ni kweli.
Wakati ambapo ulikuwa unaona uko na mashini mitambo hizi, hukuwa unajua siku moja utakuwa kwa studio, lakini Mungu alikuonesha, akawa anakuandaa ya kwamba siku fulani ama wakati fulani utajikuta ukiwa kwenye redio.
Ni kweli. Ni kweli. Yes. Yes, ni kweli.
Mwangi, hakuna kitu kinafanyika kwa bahati mbaya kwa maisha yako kama msikilizaji pamoja na mpendwa mtazamaji, yote unayapitia Mungu alishakuonesha.
Kweli kabisa. Yes. Aha.
Ila Mwangi, mara mingi hatujali ndoto hizi,
By the way, tunaona tu ni kawaida, ni kuota tu.
tunaona ni kawaida. Mungu atusaidie sana. Ndio maana nasema maisha tunaishi leo, iwe msikilizaji analia, iwe unafurahia, ni matokeo ya ndoto uliyoota.
Ulioota. Alright.
Maana ndoto ni matukio yanayofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni matukio, ni vitu ambavyo vinafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa Mwangi, nataka tukaweze kuingia ndani kidogo nikuoneshe ama tuko na aina tofauti za ndoto.
Yes. Aina tofauti za ndoto.
Tuko na kama sasa, wacha niingie ndoto. Aina ya kwanza ya ndoto ni ndoto ambayo unaweza kuota inakuonya.
Okay. Ndoto unaweza kuota inakuonya.
It is a warning dream.
Aha, aha.
Inakuonya, inakutahadharisha hata wakati kuna mabaya.
Aha.
Inakuja, Mungu anakuonesha kwa ndoto, anakufunulia kwamba kuna jambo litakuja kufanyika.
Okay.
Kwa mfano, nimewahi sema hapa mara kadhaa, nimekuwa na ndoto hii, ninaona wanadada fulani kanisani wamepanga njama ya kwamba nikamuombee mwanadada fulani, na huyu mwanadada ni mgeni.
Yes. Aha. Okay. Okay.
Sasa nikawa ninaona kwenye ndoto nimeenda kwa ile nyumba, na nilipoingia yule binti akavua nguo.
Yes.
Sasa akawa anasema ni lazima utafanya ama niitane.
Aya. Wa.
Sasa kidogo akachukua simu, nikaona kikundi cha wadada 6 wameingia kwa ile nyumba, wakampea yule mwanadada high five, wakaniangalia na macho ya madharau na wakatoka.
Aha. All right.
Sasa nilipoota ile ndoto, nikasimama kanisani Jumapili, nikaelezea ya kwamba kuna kitu hii Bwana amenionyesha, kuna njama ambayo inakuja kufanyika.
Aha. Okay.
Cha kushangaza ni Mwangi, hao wanadada 6 walihama kanisa.
Aha. Aya, manake umetangaza pale.
Nimetangaza.
All right.
Sasa baadaye ndio nilikuja nikawa naelezwa na mmoja, akawa anasema walikuwa wanaulizana ni nani alinieleza.
Ama pengine walifikiria ni mmoja wapo wao.
Sasa hivyo ndivyo walifikiria, mmoja wao ndiye alikuja kunieleza, nikasema but mimi ni ndoto nimeota. Sasa ndoto hii ilikuwa inanionya, inanitahadharisha, kama itatokezea ninaambiwa niende kuombea mtu nisiende.
Okay. Aha.
Umenipata sasa?
Kabisa. Kabisa.
Sasa wengi leo Mwangi wamejikuta kwa matatizo kwa sababu ya kupuuza ndoto walizoziota.
Aha.
Ngoja tuone kitabu cha Mathayo 2:13
Yes. Kitabu chake ni cha Mathayo 2 mstari wake ni wa 13.
inasemaje?
Inasema hivi, msikilizaji, mtazamaji, pale 13.
Naam. Aha.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika
Aha. Tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika nini Mwangi?
ndoto.
Haya.
Aha.
Aha.
Akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Akasema, ondoka, mchukue mtoto na mamake, mkimbilie Misri. Yusufu anapewa ujumbe Mwangi.
Yes.
Kupitia nini?
Kupitia ndoto.
Kwa hiyo kupitia ndoto unaweza ukapata ujumbe.
Kabisa.
Kupitia ndoto Mwangi, Mungu anaweza kukuonya usiende mahali fulani.
Ehe. Mm.
Anaweza akakuonya akakwambia ukienda mahali fulani usikule.
Mhm. Eh.
Sasa shida tuko nayo Mwangi, tunadharau na kupuuza ndoto.
Ehe. Tunapuuza tu.
Sasa angalia Yusufu, yeye hakuwa na habari ya kwamba hawa kina mamajusi walikuwa na conversation na mfalme Herode.
Mhm. Eh. Mhm. Mm. Yes.
Unaona?
Yeah.
Sasa wale mama wale akina wise men walipoondoka, Mungu anamtokezea Yusufu malaika usiku kwa ndoto.
Mhm. Mm.
Anamwambia nini?
Eh.
Anamwambia chukua mtoto na mamaye, enda mpaka Misri, kwa sababu Herode anatafuta kuangamiza mtoto.
Mm. Na mamaye. Mhm. Mpaka Misri. Yes. Mhm.
Tayari anamtahadharisha kupitia ndoto mabaya ambaye adui anapanga.
Mhm. Aha. Yes. Aha.
Sasa huyu mama anaota ndoto Mwangi, anaona mtoto wake anaanguka kwa shimo.
Mm-mm. Mhm. Mhm. Eh.
Aya anaona ni kawaida.
Ni kawaida tu ni ndoto.
Badala atafute kujua mbona mtoto wangu kila wakati ninaota anaanguka kwa shimo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mbona naota mtoto wangu anaingia kwa giza anapotea.
Mhm.
Mbona ninaota mara mingi huyu mtoto wangu akiwa amepotea.
Mhm.
Ni nini?
Mhm. Okay.
Kumbe kuna ujumbe huyu mama anapewa.
Mhm.
Kuna ujumbe baba anapewa kuhusu mwanawe.
Okay. Mm.
Sasa kwa sababu ya kupuuza, ndio maana leo mtoto anamsumbua.
Mhm. Mm. Alipuuza.
Alipuuza.
Aha. Eh.
Kwa hiyo Mwangi, Yusufu anaambiwa chukue mwanawe.
Mhm. Mm.
Ametahadharishwa kutoka ya kwamba kuna hatari inakuja.
Mhm. Mhm.
Na hata ukija kusoma baadaye, hata wakati ambapo Herode alikufa, alitokewa kwa ndoto tena.
Eh. Kabisa.
Akaambiwa adui wa mtoto ameshakufa, ayarudi.
Mm. Amechaa kufa.
Kwa hiyo Mungu anaweza kuzungumza nawe kwa ndoto.
Mm. Yes.
Na hii ndio sababu naambia msikilizaji na mpendwa mtazamaji, kuwa very sensitive na ndoto unazoziota.
Ehe. Mhm. Yes.
Mwangi, wengi wamepoteza direction kwa kupuuza ndoto.
Mhm. Aha. Okay.
Wengi wamepoteza mwelekeo maishani kwa kupuuza ndoto zao.
Mm. Ehe.
Maana hebu chukua mfano huu.
Mhm.
Kama Yusufu angepuuza, aseme tu ni ndoto tu, angeuawa.
Eh. Eh, apuuze tu. Huyu mtoto angeuawa na Herode kabisa.
Kama vile wengi wamepuuza zile ndoto ambazo wamekuwa kiota, na leo hii unakuja unakuta mtu anaanza kulilia watoto wake, mtu analia kwa ajili ya kazi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kunazo ndoto Mwangi, unaweza kuota Mungu anakuonya ama anakupa tahadhari.
Mhm. Okay. Ehe. Kuna mtu alikuwa ameuliza na ni kama nimesikia umejibu, maanake kuna huyu dada alikuwa ameandika akauliza kama Mungu anaweza kufanya uote ili uweze kuonya mtu mwingine, ile ndoto iwe ni ya mtu mwingine, uende umuonye, wacha kufanya hivi na vile.
Aha. Exactly. Mwangi, ndio maana nimesema unapaswa kuelewa lugha ya ndoto.
Mm. Mm.
Mungu anaweza kukuonesha ndoto kuhusu mtu.
Mm. Eh.
Na sasa mimi huwa nasema hivi, before uondoke uende uambie Mwangi nimekuotea, nimeota ndoto hii, unapaswa kuomba Mungu uwe na thibitisho ya kwamba ni sauti ya Mungu.
Yes. Ehe. Mm. Mhm. Mhm. Kwanza uwe na thibitisho.
Uwe na thibitisho.
Aha.
Kwa sababu Mwangi, ndoto iko na mafumbo sana.
Mhm. Mhm.
Wakati mwingine unaweza dhani unaotea Mwangi, kumbe ni wewe.
Eh. Kumbe ni wewe binafsi.
Ni wewe binafsi.
Alright.
Sasa unahitaji kutafuta Mungu kabisa uweze kuelewa ya kwamba hii ni sauti ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Maana Mungu anapokuonesha ndoto, huwa ninafundisha watu hivyo, amenifunulia jambo kuhusu Mwangi.
Mhm. Yes.
Napaswa kuja na ujumbe.
Mm.
Nikwambie Mwangi, nimeota hivi na Bwana ameniambia fanya hivi na hivi na hivi.
Yes. Okay. Mhm.
Ndoto ambayo haina suluhisho haitoki kwa Mungu.
Haitoki kwa Mungu. Oh, lazima ikuwe na suluhisho.
Mwangi, Mungu aliambiwaje nabii? Enda ukamwambie Hezekia atakufa.
Eh.
Sawa sawa.
Mm.
Hezekia aliambiwa.
Aha.
Alafu baadaye Mungu anarudi kutuma huyo huyo nabii.
Mm.
Nenda mwambie nimemuongezea miaka 15.
By the way.
Sasa ndoto ambaye mtu anakuja kukuambia na hana suluhisho, weka question mark.
Mhm. Mhm. Kama vile Yona alitumwa kule Ninawi, ya kwamba huu mji wa Ninawi utaangamizwa, lakini mkitubu hamtaangamia.
Yes. Aha. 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 Lazima Mungu akupe suluhisho.
Alright.
Sasa mtu anakuletea ndoto na hana suluhisho jambo hilo, usichukulie hiyo.
Mhm. Mm. Okay.
Na pia wakati mwingine wewe ambao unaletewa ndoto, wakati mwingine angalia anayekuletea ndoto ni nani.
Mhm. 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 Oh, uangalie ni nani.
Angalia sifa zake.
Sasa Mwangi, huyu mtu amejaa fitina, huyu mtu hakupendi, huyu mtu anakuchukia, alafu anakuja kukuota, anakwambia niliota ukiwa umeanguka kwa shimo, na unajua huyu mtu hakupendi.
Ehe. E. Ah. Ehe. Ah. Huyo.
Mungu amenionyesha ukianguka kwa shimo ama unakuliwa na wanyama.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa huyu mtu kutoka ndani ya moyo wake ako na chuki nawe.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo hakuna siku atakuotea ndoto nzuri.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu.
Ah. Yes.
Sasa Mwangi, kunazo ndoto pia ambazo unapoziota zinaweza kuwa zinakufunulia hatari inayokuja
Mhm. Mm. Kwako sasa wewe.
kwako wewe, na pia inaweza kuwa inakuonesha mambo yanayofanyika.
Okay. Ehe. Okay.
Ndoto inaweza kuwa inakuonesha vitu vinakuja kufanyika, ama mambo inafanyika hauna ufahamu nao, ama mambo yaliwahi fanyika.
Mhm. Mhm. Mambo yaliwahi fanyika.
Kwa hiyo tukielewa lugha ya ndoto tutasaidika.
Mhm. Yes.
Angalia kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo 40.
Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni 44
Tuanze mstari wa 16.
kuanzia pale mstari wake ni wa 16. Biblia nayo inasema hivi, mstari wa 16, mkuu wa waokoaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama ziko nyungu tatu za mikate mieupe juu ya kichwa changu, na katika ugo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao.
Yes. Naam. Naam.
Kazi za mwokaji, ndege wakavira katika ugo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii, ndiyo hii.
Yes.
Nyuko tatu ni siku tatu.
Nyungu tatu ni siku tatu.
Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako.
Ehe. Aha.
Aha, na kukutundika juu ya mti.
Hebu shikilia hapo kwanza.
Yes.
Ama maliza kwanza.
Ehe.
Ehe. Ya mti.
Juu ya mti, na ndege watakula nyama yako.
Ehe. Shikilia hapo.
Yes.
Bana, tutasoma chini tuone kama ilitimia.
Aha.
Sasa Mwangi, hapa kuna wafungwa wawili wameota ndoto tofauti
Mhm. Mm. Yes. Wamekuta Yusufu kule
kwa gereza.
kwa gereza kule.
Sasa wameota ndoto tofauti.
Yes.
Yusufu anawakuta asubuhi, anaona nyuso zao zimekunjamana, hawaelewi ndoto walizoota.
Mhm. Mm. Wana huzuni hao.
Huyu mmoja aliyekuwa ni mnyweshaji mfalme, yule cupbearer, aliota ndoto nzuri, ambaye ndoto yake ilikuwa inaonesha ya kwamba atarudishwa kwa kazi yake.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa huyu mwenye kuupikia mfalme mikate, yeye aliposikia tafsiri ya ndoto ya mwenzake aliona ni nzuri, akamwambia Yusufu.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Sasa ukiangalia ndoto yake jinsi ambavyo anaeleza kuhusu hebu soma hapa 19.
Yes. Mhm. 19. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako.
Yes. Yes. Aha. Yeye aliona amebeba ile kikapu na mkate, kumbe inaonesha ni siku tatu.
Kikapu, ile kikapu. Mm. Mhm. Mhm. Alright.
Ndoto ina siri, ndoto ina mafumbo.
Ehe. He, na pale mafumbo kama hii mtu wa kawaida kufumbua yale mtumishi. Sasa wewe unaona vikapu tatu, alafu inakuwa ni siku tatu.
Yeah. Ni siku tatu ya kwamba kichwa chake kitafanya nini.
Ehe.
Sasa ndoto yake inamwashiria hatari inayokuja.
Itaweza kukatwa. Mm. Mhm. Mhm.
Kuna watu wanaota ndoto Mwangi, wanaweza ona labda anaona akiwa maybe ako kwenye gari, then gari inachomeka.
Mhm. Mhm. Eh.
Unaona sasa?
Yes.
Ama yuko kwenye gari, gari inapata ajali.
Eh.
Mungu anazungumza naye, anamuonesha hatari inakuja.
Mhm.
Kwa mfano, mtu ambaye anaota labda gari inachomeka ama labda gari imeanguka, huyu anaonyeshwa kwamba destiny yake itakuwa na matatizo.
Ehe. Mhm. Itakuwa na matatizo.
Kwa sababu gari inaweza kuwa inaashiria familia, gari inaweza kuwa inaashiria kazi, gari inaweza ikawa inaashiria unakoenda, kwa sababu ni chombo kinachokubeba kutoka point A kwenda point B.
All right. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Very true.
Sasa kama gari imechomeka utaenda wapi?
Mm-hmm.
Inamaanisha kwamba kuna kitu adui anakifanya kupinga maisha yako kesho.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaona huyu jamaa ukisoma chini Mwangi aliuawa.
Yeah. Mm-hmm. Mstari wa 20 nasema hivi.
Soma.
Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote.
Aha. Naam.
Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyoshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake.
Mnyeshaji. Aha. Mm. Mhm.
Akamrudisha mkuu wa nyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, na akampa Farao kikombe mkononi mwake.
Aha. Aha. Huyo ni yule wa kwanza amerudishwa kazini.
Yule wa kwanza sasa.
Aha.
Bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyo tafsiri.
Mm. Halivyo ndio hiyo sasa.
Mm-hmm.
Tayari ndoto ile imetimia.
Mm.
Huyu jamaa akauawa kama alivyo Yusufu alivyotafsiri ile ndoto.
Yes.
Sasa usipuuze ndoto.
Mm-hmm.
Mwangi, mtu anaota amerudi shule
Mm. Akiwa pale kwa parade.
akiwa kwa pale. Ama unaona baba kabisa na mandevu. Kuna mama alikuwa anatuambia kanisani, yeye ameota amerudi shule na is it msichana wake, amerudi na msichana wake shuleni.
Aha. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Aya, wako na yeye pale na uniform.
Wako the same na uniform, the same class. Sasa ukija ukiangalia huyu baba anapewa ujumbe ya kwamba bado hajakomaa.
Mm-hmm. Mm. Aha.
Anahitaji ukomavu.
Kwa miaka.
Mungu anapomuona katika ulimwengu wa rohoni hana utofauti na yule mtoto.
Mm-hmm. Mm. Lakini kimiaka hata tukimwangalia pengine ako na miaka 50, miaka 60.
Kimiaka ndio hiyo, miaka imesonga, lakini anapoangaliwa Mungu anamwambia unahitaji maturity.
We, bado we ni mtoto.
Bado we ni mtoto.
Mm-hmm.
Kwa mambo fulani maishani unahitaji ukomavu.
All right.
Sasa Mwangi, kuna aina ya ndoto pia inakufunulia adui zako
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Mm-hmm.
ni akina nani.
All right.
Unajua Mwangi, kwa haya maisha tumeishi, tumewafanya marafiki zetu wale ambao ni marafiki wa kweli, tumewaona adui,
Mm-hmm. Mm. By the way, na wale ambao ni marafiki ambao ni fake ndio tumewaweka karibu na sisi na ndio maadui.
na ndio adui. Daudi anasemaje? Kumbe rafiki yangu, adui wangu ni yule tulienda naye wapi?
Mm.
Kwa nyumba ya Mungu pamoja, tulikula na tukashauriana pamoja.
Hata tulikula pamoja kabisa.
Sasa kunayo ndoto Mwangi, Mungu atakufunulia, atakuletea ili akuoneshe adui zako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa kwa mfano ni ndoto zipi hizi?
Yes. Aha.
Unakuta unaona mtu anaanguka kwenye shimo, alafu unaona watu fulani unayewafahamu, unawaambia wakutoe, wanakuangalia tu na wanaenda.
Mm-hmm. Wanakuangalia tu.
Ama umeanguka kwa matope, unahitaji msaada, unaona huyu mtu anakuangalia tu na anaenda.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Mungu anakuonesha kwamba huyu mtu hakupendi.
Oh. Aha. Mungu anakufunulia kabisa.
Mungu anakufunulia, anakuambia kwamba huyu mtu ana raha na wewe.
Mm-hmm.
Ama kwa mfano Mwangi, unakuta ya kwamba wakati mwingine unatembea, kuna mtu hata utaona wengine wakiandika hizo, unaweza ona mtu kwa ndoto amekuangalia na macho mbaya,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
kukuangalia kabisa, unaona huyu mtu hajafurahi, hapendezwi nawe.
Na macho baya kabisa. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mungu anakuonesha huyu mtu ni adui, jichunge na huyu mtu.
Mm-hmm. Jichunge na yeye.
Sasa Mwangi, kunazo ndoto pia Mungu ataweza kuzileta kwako msikilizaji, akuoneshe adui wako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na anapokuonesha adui wako, akufunulii ili umpige, but anakufunulia ili uweze kukaa mbali na watu kama hawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu Mwangi, tunao hawa watu ambaye hawatutakii mazuri.
Mm. Yes. Kabisa.
Sasa unakuta mwingine Mwangi, hata ni kuomba alikuwa naomba, Baba ninaomba nifunulie ni nini kinanikula, ni nini kinapigana nami.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mungu anakuletea hata anko. Unaona anko anakuangalia kwa macho mbaya.
Haya. Anakuangalia vibaya sana.
Unaona ulikuwa unaenda na maji, unamuita nisaidie, hakusaidii.
Mm-hmm. Aha.
Mungu anakuonesha huyu mtu ni adui wako,
Wa, huyu mtu ni adui kabisa. Ingawa mnacheka na yeye pamoja.
ingawa mnacheka. Unaona Mwangi, mimi iliwahi fanyika, nikawa ninaota miaka hizo za nyuma, ninaona kabisa niko kwenye shimo, najaribu kuinua mikono, mtu fulani wa familia Anitoe, ananiangalia tu.
Yes. Okay. Mm-hmm. Okay. Mm. Mhm. Anakuangalia tu kule. Ehe. Wewe agamia.
Baadaye kuja kujua kwamba huyu mtu kumbe hanipendi.
Mhm. Wa?
So hizi vitu zinafanyika Mwangi.
Mhm.
Ndoto ya nne ambayo nataka msikilizaji pia kaelewe, kunazo ndoto Mungu atakuonesha ugumu wa kifedha utakupata.
Mhm. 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 Ugumu wa kifedha utakupata. Kabla uingie kwa hiyo, kuna mtu ameuliza tumesoma wapi? Tumesoma katika Mwanzo 44, tumeanzia mstari wa 16.
Yes.
Aanzie pale ateremke. Mwanzo 44:16, teremka pale. Asanti.
Kunazo ndoto unapoziota zitakuonesha ya kwamba kuna ugumu wa kifedha, ama hata utafilisika, ama hata biashara yako itaisha.
Mhm. Mhm. Oh. Ehe. Mm.
Sasa hizi ni ndoto aina gani Mwangi?
Mhm.
Ndoto kama hii, ndoto yenye unaota unaona kwamba umeibiwa simu.
Yes. Mhm. Haya.
Simu.
Na ni wengi wameota na ile.
Na simu.
Eh?
Mwingine anaota simu yake imecrack screen.
Ehe. Mhm.
Mwingine anaota simu hata sio kuharibika, anapigiwa simu lakini asikii yule anaongea naye.
Mhm. Oh, hamsikii.
Asikii.
Right.
Sasa hii inaonyesha nini? Kitu cha kwanza mtu anapaswa kuelewa simu ni nini.
Mhm. Mhm.
Simu ni chombo cha mawasiliano, inakuunganisha na yule mtu mwingine.
Yes. Na yule mwingine.
Sawa sawa.
Mhm. Yes.
Sasa Mungu, kwa nini Mungu anatumia hivi vitu Mwangi?
Mhm.
Mungu katika masuala ya ndoto atatumia vitu ambavyo unaufahamu navyo kila siku, vitu ulivyo navyo,
Mm. Oh. Aha. Vitu pengine unatumiaga kila siku.
ili akupee ujumbe.
Right. Okay.
Sasa simu unatumia kwenye mawasiliano na ule mtu mwingine.
Mhm. Mhm. Eh.
Simu ni biashara leo hii. Watu wanafanya biashara na simu.
Mm. Kabisa.
Sasa unapoona simu imeibiwa, inamaanisha destiny yako imeibiwa.
Mhm. Mhm. Mm. Eh.
Unaona?
Yes.
Ile favor imeondolewa.
Mm.
Sasa hata kama kuna watu walikuwa kusaidie, sasa hakuna communication.
Mhm. Mhm.
Na hii ndio sababu unakuta kuna watu Mwangi ambao wamewahi jikuta kwenye hali hii, waulize watakwambia hata watu ambao walikuwa wanawasaidia walichoka,
Mhm. Mhm. Eh, wakachoka na wao.
wakachoka nao.
Right.
Sasa simu ni kitu ya maana sana.
Mm.
Ama unakuta wakati mwingine wallet yako umeipoteza.
Mm. Eh.
Unaona?
Yes.
Akina mama, pasi yako imepotea.
Eh.
Hii inakuonyesha kwamba pesa zako ziko under attack.
Mhm.
Adui anashambulia pesa zako.
Right.
Sasa Mwangi, mara mingi watu wanachukulia hizi vitu kwa urahisi.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Sasa hii ama wakati mwingine unakuta documents zako za maana unaona inachomeka.
Mm. Aha. Yes.
Unaona suti yako Mwangi uliyokuwa unapenda inawaka moto.
Mm. Aha.
Ama nyumba yako inachomeka.
Ehe.
Hii inakuonyesha kwamba adui anapanga kukushambulia financially.
Haya. Kuna mmoja aliniambia, rafiki yangu aliniambia kwamba aliota mara mbili tatu kwa usiku mmoja ya kwamba gari lake linachomeka.
Yeah.
Anaamuka anashughulia.
Aha.
Anahakisha stima iko tu pale.
Aha.
Analala inakuwa tu vile inajirudia tena.
Aha.
Ehe.
Sasa huyo kitu anachopaswa kufanya ni aombe, kwa sababu adui anapanga kushambulia finances zake.
Mm. Haya. Okay.
Jumwangi, adui anaweza kucreate problem kwa hiyo gari
Mm. Eh.
ambaye siku zote pesa yenye anapata inaenda pale
Mm. Uko kwa garage kila wakati.
huko tu.
Mm.
So hii ni vitu ambavyo tunapaswa kuzingatia sana, na hii ndio sababu Mwangi, ukiona mtu ambaye anaota ndoto zinazojirudia, ndoto moja mtu ameota mara mbili mara tatu, huwa Mungu anataka huyu mtu atilie maanani jambo fulani, kwa sababu mara ya kwanza amekuletea hukuzingatia.
Mm. Right. Mhm. Inajirudia, inajirudia. Mhm. Okay. Mhm. Mm.
Alipoona ushughuliki anaileta mara ya pili.
Mhm. Yes.
Anapoona ushughuliki, hii ndoto haitawahi toka mpaka siku utachukua hatua.
Eh. Mhm. Haya.
Maana tuliona japo kuwa mtu ajali, Mungu anafanya nini?
Mm. Eh, Mungu anaongea.
Sasa mara mingi watu wanapuuza Mwangi, na hii ndio sababu utakubaliana nami, umewahi wasikia watu wakisema, mtu akisema hivi, mimi kama ningezingatia kile niliona kwa ndoto, hii kitu singenipata.
Mm. Mhm. Ehe. Mm. Eh.
Niliwahi oneshwa hii.
Ni kweli.
Mwangi, jiulize, kwa nini mtu anaweza ota ya kwamba kutakuwa na kifo nyumbani na inafanyika?
Mhm. Mhm. Eh. Inatendeka. Ya, kuna watu wanaota kitu na inafanyika.
Sasa kama unaweza ota na inafanyika mtu ya kwamba mtu atakufa, pia ndoto zako unaweza ota utakuwa tajiri na utajiriki.
Mhm. By the way, ni kweli.
Lakini siku zote kile adui anafanya, anakuwekea ndoto ambazo ni za kukutesa.
Ehe. Ehe. Eh.
Unajua kuna mtu mmoja niliona ameandika kwa Facebook ati the only dream ile inakuwaga real na inafanyika ni ile tu akiwa mtoto anaota ametoka nje na anaenda haja ndogo anajikuta ako kwa kitanda.
Anajikuta anakojoa.
Ati hiyo kwa kitanda. Lakini alikuwa amejiona kabisa amefungua mlango ako nje.
Sasa unaona ndoto hiyo Mwangi ya mtu kuona anaota ako nje anajisaidia haja ndogo alafu anajikuta anakojoa, huwa inamuonesha huyu mtu ako na stress.
Yes.
Kuna mambo inamsumbua ya kiakili ambaye anahitaji kushughulikia.
All right.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa yeye anapoona na ako nje then anajikuta amechafua kitanda, basi Mungu anapaswa kujua Mungu anamuonesha kuna vitu haiendi sawa naye.
Okay.
Asiposhughulikia hizo vitu itamletea shida. Hata wakati mwingine anaambiwa anahitaji kuwa mwangalifu kwa sababu ya afya yake, anaweza pata magonjwa kwa sababu Mwangi mkojo unachoma.
Uh-huh. Okay. Right. Ni kweli.
So anaonywa ya kwamba anahitaji pia kuangalia afya yake.
Afya yake. Right.
So hizi vitu Mwangi zinafanyika. Ni sawa na mtu mwingine, kunazo ndoto ambazo zinakuletea aibu, zinakuonesha aibu itakupata.
Okay.
Kwa mfano, unakuta mtu anaenda haja kubwa hadharani mahali kuna watu
Kwa ndoto.
kwa ndoto. Sasa yeye anashindwa, mbona mimi ninaona ninaenda haja kubwa mbele za watu?
Aha.
Mungu anamzungumzia kwa ndoto, anamwambia kuna vitu unavifanya wewe mwenyewe vitakuletea aibu.
Aha. Vitakuletea aibu. Na ukipuuza utajikuta umejianika mahali.
Ama hata mwingine unakuta Mwangi, mtu anaweza kwambia mimi nimeota fulani akiwa uchi.
Ehe.
Sasa mara mingi tumechukulia upande moja kuona mtu akiwa uchi ni usherati, but hiyo ni sehemu tu.
Ehe. Ehe. Okay.
Pia inakuonesha huyu mtu hana ulinzi,
Hana ulinzi.
inakuonesha huyu mtu kuna vitu anavifanya ambavyo vitakuja kumletea aibu.
Ehe.
Jambo lingine, kama unaona huyu mtu ako uchi na ameficha uso wake, inamaanisha kwamba huyu mtu kuna kitu anachokificha hataki ujue.
Yes. Anakificha na hataki ujue.
Hata kama ni mke wako ama mme wako, unamuona ako uchi na amegeuka upande ule hataki umuone, inakuonesha kuna vitu anavifanya Mwangi ambavyo hataki ujue.
Right.
So Mwangi, hizi vitu zinafanyika.
Viko.
Unaona? Sasa kitu ambacho ningetaka msikilizaji aelewe, Mungu anazungumza vitu hivi, Mungu anakufunulia kwa sababu Mungu anataka ukaweze kuwa salama. Na pia Mwangi, kunayo ndoto ambazo unapoota inakuonesha maisha yako hauendi vizuri,
Yes. Inakuonyesha maisha yako haiendi vizuri.
hayaendelei vizuri, kuna shida na maisha yako.
Okay.
Kwa mfano, unaota unapanda mlima, unateleza, unaanguka.
Yes. Unaanguka.
Ujue kwamba pale kwenye mlima juu ndiko destiny yako, hapo ndipo Mungu anataka ufike.
Yes.
Lakini wakati wote unaona unang'ang'ana, unateleza, inakuonesha kuna shida.
All right.
Ni kama Mwangi, ni sawa na ile unaona mtu ako shuleni kwa ile ile darasa la pili aliyetoka, ama amemaliza university na anaona ako primary school. Inakuonesha huyu mtu anasumbuliwa na maroho ya kumrudisha nyuma kimaisha.
Ehe. Okay.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo unapoona kwenye ndoto, msikilizaji wangu, unajaribu kupanda mlima, unaona kwamba unashuka, inakuonesha kuna tatizo na maisha yako ya kufanikiwa itakuwa ngumu.
Ehe. Kuna huyu ndugu ambao ni rafiki yangu, wacha niulize swali, ameniambia nimuulizie.
Aha. Aha.
Yeye sio hata kuota sana, lakini naweza kaa hivi aone kama kuna kitu anaona ama afikirie jambo, then hilo jambo lifanyike.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Sasa tuko na okay, huyu ni tunamuita, hii ni vision, hii ni maono.
Okay, ni maono. Okay.
Maana maono ni kitu ambacho Mwangi, vision sio lazima ulale, unaweza ukawa umerelax tu ukaona picha.
Aha.
Lakini sasa kuona ya kwamba anaona ama akafikiria na ikafanyika ni kiwango kingine cha uhusiano wake na Mungu.
Okay.
Kuna kiwango Mwangi unafika, hata wakati mwingine kabla useme jambo Mungu ashajua shauku la moyo wako.
Mhm. Okay.
Wakati mwingine Mungu hata anakuletea kwenye mawazo na jambo lile linafanyika.
Mm. Right.
Sasa tuko na wale ambao tuna vitengo vya waotaji, tuna wale tunawaita prophetic dreamers, waotaji wa kinabii.
Okay. Prophetic dreamers. All right.
Wao mtu huyu anaweza ota akaja akasema nimeona kanisa tu imepanuka, nimeona kanisa limejengwa gorofa, na Mwangi ipee muda inakuja kutimia.
Mhm. Eh. Mm. Yes. Inakuja kutimia.
Huyu ni prophetic dreamers, na wapo ijapokuwa ni wachache.
Mhm. Mhm.
Unaona sasa?
Yes.
Kwa hiyo huyu yake ni kiwango fulani yako naye na Mungu, na kwangu ningemsaidia kumweleza anapaswa kulea hicho kipawa,
Ehe. Yes. Alee hicho kipawa.
kwa sababu ni kipawa cha kipekee.
Okay.
Maana Mungu amefungua macho yake ya kuweza kuona vitu na inafanyika.
Mhm. Eh.
So anapaswa kukilea kwa sababu ni kama Mungu anampeleka katika eneo la kinabii.
Mhm. Okay.
Nafikiria nimemjibu.
Kabisa.
Mwangi, ndoto za kuonesha mtu maisha yako hauendelee vizuri ama hautaendelea vizuri.
Mhm. Yes.
Ndoto ingine unapata ni ile mtu anajaribu kuvuka daraja na anashindwa
Oh, anajiona anajaribu kuvuka daraja lakini anashindwa.
kabisa, ama anapita kwa daraja ambaye akikanyaga miti anaona ni kama ataenda chini.
Ehe. Ama pengine anapita kwa daraja ambao ni telezi sana.
Ndio hiyo daraja nyingine pia mbovu.
Right. Mm. Ehe.
Sasa hii inaonyesha nini? Huyu mtu anakaribia destiny yake, lakini hapa katikati kuna changamoto.
Mhm. Mhm.
Sasa asipofanya kitu, asipomtafuta Mungu, siku zote atabaki ng'ambo hii, wakati ambapo Mungu amekusudia kumpeleka ng'ambo ile nyingine.
Eh. Mhm. Mhm. Mm. Right.
Na pia Mwangi, kuna pia ndoto nyingine ambayo inakuonesha kuna shida maisha yako haiendi vizuri, ni pale mtu anapoota wakati wote ako na watu waliokufa.
Mhm. Mm. Oh. Aha.
Unajua kuna mtu Mwangi atakwambia nimeota tunakula na kukaa.
Eh. Mm. Mm. Tulikuwa tunakula nyama mahali.
Tulikuwa tunakula nyama.
Mm.
Sasa Biblia inasema hakuna mapatano kati ya walio hai na waliokufa.
Yes.
Sasa wewe wakati wote unapoota uko na watu waliokufa, angalia maisha yako.
Mhm.
Kinachokufuata ni stagnation.
Mhm.
Huyu mtu hasongi.
Hasogi.
Huyu mtu kile anachojaribu kufanya maishani zinakufa.
Mhm. Mhm.
Yaani hakuna uzima kwa kile anachofanya.
Eh.
Na hawa ndio watu ambao siku zote wanasema mimi nimerogwa.
Mm. Hakuna kitu huwaga najaribu kufanya kinafaulu.
Sasa wewe ujiulize, okay, ni sawa na mwingine akana niambia ameota akipewa pesa na shosho aliyekufa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shosho wake alikufa.
Mm. Mm.
Sasa shosho huyu alikufa na mulimzika, anatoka kaburini anakuletea pesa.
Mhm.
Huko anaitoa wapi?
Aha. By the way. Mhm.
Hiyo pesa unapewa ni roho ya kuua mafanikio yako.
Ehe. Haya.
Mungu atusaidie.
Kabisa.
Alafu pia Mwangi, kuna hii ndoto ambaye pia inaonesha mtu maisha yake yaendelee vizuri.
Eh. Mm.
Wakati ambapo unaona mtu anakwambia naota, anatafuta barabara, ni njia.
Mm. Oh.
Anazunguka.
Mhm.
Akipita hii njia imetokea kwa mashamba.
Ehe.
Yaani anatafuta njia anakosa.
Eh.
Huyu inamuonesha ya kwamba adui amefunga njia zake.
Mhm. Aha.
Isaiah chapter 30.
Haya, adui amefuga njia zake.
Soma Isaiah 30
Isaia 30 verse 21.
verse 21. Inasemaje?
Yes, ndiyo hiyo nimefika pale, inasema hivi. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yangu likisema, njia ni hii, ifuateni, mugeukapo kwenda mkono wa kulia na mugeukapo kwenda mkono wa kushoto, nanyi mutakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha.
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Aha. Yes. Sikiza.
Aha.
Anasema mtasikia sauti kiwaambia njia ndio hii.
Ndio hii.
Kwa hiyo direction ya maisha yako ni Mungu anakupa.
Okay.
Ni Mungu atakupa mwelekeo Mwangi, kile utakachokuwa.
Mm-hmm. Mm.
Mungu atakupa mwelekeo ya mahali unakoenda.
Yeah.
Lakini wewe siku zote unaota, unatafuta njia unakosa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inakuonesha kwa maisha yako ya kila siku umekosa direction.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na unapaswa kutafuta Mungu ili akwambie njia ndio hii.
Mm-hmm.
Mwangi, unajua Biblia inasema njia, Kristo ni njia.
Kristo ni njia. Mm. Biblia inasema vile.
Sasa unapoona umekosa mwelekeo, inaonesha kwamba umekosa kumpa Yesu nafasi akupe njia.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Inakuonesha uko connected naye.
Mm-hmm.
Na Mwangi, Leo hii kama wapendwa wanaweza kufungua roho zao, watakwambia mara mingi wameota wakizunguka wakitafuta njia.
Mm-hmm. Mhm. Mhm. Mm.
Na huyu mtu wa kuota anatafuta njia siku zote anaishi maisha, anapiga hatua 10 mbele, anarudi nyuma kama hatua 30.
Aha. Yes. Mm. Mm. Hakuna kuendelea.
Sasa ile nzuri ni kwamba umetafuta njia, kisha ukakutana na mtu ukamuuliza njia iko wapi, akakuonesha.
Mhm.
Hiyo ni nzuri.
Kuonyesha. Aha.
Mwangi, hebu jiulize, unakuta huyu mtu anaota akogeshagi, amebeba kuni, na ni zile kuni alikuwa anabeba akiwa msichana,
Yes. Mhm. Mm. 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 Na yeye ako hapa Nairobi.
na yuko Nairobi leo, huenda ni shosho, huenda ni mama na watoto wake, lakini anakumbuka kwa ndoto siku zote anaota anabeba kuni, na hizo kuni akikumbuka vizuri alikuwa class 3.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Eh. Wow.
Alafu mtu anakuambia ni ndoto tu.
Mm.
Kwa nini unarudishwa class 3?
Mhm.
Mbona umerudishwa kwenda kubeba kuni?
Pale kuna shida. Mhm.
Angalia maisha unaishi leo hii, ni maisha ya umasikini na uchochole.
Mhm. Mm. Maisha ya umaskini kabisa.
Mwangi, mwingine atakwambia mimi nimeota gari narudi nyuma, ama nimeweka reverse gear, nilikuwa naendesha nikastukia gari imechukua reverse gear, badala ya gari kusonga mbele inarudi nyuma.
Yes. Mhm. Mm. Eh. Inarudi nyuma.
Wewe huoni hiyo inakuonesha maisha yako haisongi, maisha yako inarudi nyuma.
Inaenda nyuma. Aha.
Mwingine Mwangi anaota na nyumba ile ya zamani,
Mm. Kale kanyumba kalikuwa kanaaguka.
basi ile ya kitambo, na leo haiko, lakini bado anaota anapika chai huko, bado anaota analala huko.
Mhm. Eh. Mm. Mm.
Aangalie maisha yake leo hii.
Mhm.
Mungu anakuzungumzia. Na ndio maana nataka niambie msikilizaji, usipuuze ndoto unazoota.
Mhm. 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 Eh.
Ndoto unazoota zinaweza kuwa zinakuonesha unakoenda, zinaweza kuwa zinakufunulia mambo yanayofanyika sasa, zinaweza kuwa hata wakati mwingine zinakuonesha mambo yaliyofanyika ambayo unapaswa kujua.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tumeona huyu Yusufu anaambiwa mchukue mtoto, maana Herode anapanga kumuua.
Yes. Mm. Anapanga kumuua kwenye ndoto.
Kwa hiyo Mungu anaweza kunena naye. Mwangi, hata kuna watu Mungu anaweza nena naye akamwambia ondoka, nenda ukapeane CV yako mahali fulani.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Lakini unakuta mtu anasema ni ndoto tu, nimetafuta nimekosa.
Mm. Nimekosa.
Wewe ungetii tu uende.
Uende pale.
Mwingine hata Mwangi, kwa ndoto unaambiwa usioe fulani,
Ehe. Mhm. Eh.
usioe huyu.
Eh.
Maana Mwangi, kunazo ndoto ambazo hata pia mtu akiota zinaonesha kama kweli huyu fiancé wako ni the right person.
Mhm. Eh, by the way.
Kwa mfano, wale wako kwenye relationship, umeota tu umeona huyu jamaa amekupea matunda, inakuonesha this guy atakuoa.
Ehe, ehe. Ehe. Mm. Okay. Mhm.
Lakini ukiona uko na huyu jamaa, wewe unajaribu, mama unajaribu, ama ndugu uko jikoni, yeye ameketi tu pale ana watch TV kwenye ndoto, ama anafanya kitu hashughuliki nawe, Mungu anakuambia huyu mtu sio responsible.
Mhm. Mhm. Eh. Aha. Sio responsible kwako wewe.
Mwangi, watu hawa wanaotusikiza leo wengi wanalia leo, sio kwamba Mungu hakuwaonya,
Mhm. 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 Hapana. Ehe.
lakini hawakuzingatia.
Na sasa kama huyu anasema ya kwamba alipatiwa na mtu noti ya 1,000 na ilikuwa imechomeka.
Sasa Mwangi, ndoto zote ambazo zinaonesha utakuwa na ugumu wa kifedha ni ndoto ambayo unapewa, unaona kwenye ndoto unapewa pesa iliyo na matope, pesa zile ambazo hazina value.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Mhm.
Labda sasa kama uko hapa umepewa shilingi ya Uganda, unaona mtu anakupea shilingi ya Uganda, itakusaidia na nini?
Ehe. Haita kusaidia hapa. Hakuna.
Ama unaona umepewa pesa ambayo iko na kutu, ni roho ya umaskini.
Mhm. Ehe.
Sasa huyu aombe Mungu, maana maisha yake yatapitia ugumu wa kifedha.
Ehe. Haya.
Haleluya.
Unajua kuna wengine pia wanasemaga wahuaga wanaota wakikula nyama na chapati. Sasa mtu anafurahia anasema ya kwamba ni maisha mazuri ambayo Mungu anamuelezea kuna maisha mazuri itakuja.
Mwangi, ndoto ya kuota mtu anakula nyama huwa ni roho ya magonjwa.
Eh. Ehe. Oh, sio ati afurahia kwamba
Hapana, okay, kwa kiwango fulani ni roho ya magonjwa.
ehe. Mhm.
But unapoona kitu kama chapati ama ugali kwenye ndoto, Mungu anataka ulearn process.
Mm. Mm. Mhm. Oh.
Kupika chapati sio kitu sio rahisi.
Mm. By the way.
Lazima kuna ile process. Kwa hiyo Mungu anakuambia kwa hii ndoto ya kwamba follow the process na uwe na uvumilivu.
Mm. Mm. Mhm.
Ni ngumu kufata kama unataka kufaulu, hakuna shortcut.
Fuata mchakato vizuri. Mm. Mhm.
Sasa wengi wanataka shortcut.
Ehe.
Unaona? Kwa hiyo Mungu anazungumza kwa njia nyingi.
Ehe.
Amen.
Msikilizaji, mtazamaji, najua ya kwamba umeweza kuelimishwa siku ya leo na Mungu wetu akubariki sana sana. Naona watu wameandika jumbe nyingi sana kadhaa ambazo wako na maswali, wengine wanachangia kule, na ni nyingi sana sana sana. Na pia kuna hawa wanasema ya kwamba kuna yeye anasema ya kwamba yeye huwa haamini ya kwamba Mungu anaweza tumia mtu mwingine kuota kwa niaba yake. Unaona? Na anasema ya kwamba yeye anaamini kama Mungu anataka kumpatia ujumbe wake, Mungu anamuotesha yeye mwenyewe. Huyu ni mtu ambaye anasema vile.
Hiyo ndio sababu nilikuwa nimesema kuhusu kuotewa unahitaji kuwa very very sensitive na kuwa makini sana, kwa sababu kuna watu wengine atakuja kukueleza nimeota.
Aha. Yes. Mm.
Na nimewahi fundisha hii kwenye vipindi vyangu Mwangi, ya kwamba kuwa mwangalifu sana na watu wanakuletea ujumbe, nimeota, nimekuota hivi na hivi na hivi.
Okay. Mhm. Ehe.
Nimeambia watu kwamba huyu mtu anayekuletea ujumbe huo anapaswa kukwambia ndoto, asije kwambia niliota, sijui ulikuwa kwenye maji, sijui ukaenda ikaenda ikaenda.
Mhm. Mhm.
Sasa baada ya hayo yote Mungu alikwambia maana yake ni nini, nifanye nini?
Mhm. Mhm.
Sasa ukiona mtu hana ujumbe, usiamini hizo ndoto.
Ehe. Aha.
Unaona, maana Mungu akinituma kwako atanipa ujumbe na atanipa maana ya hiyo ndoto.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu na watu wanaotuletea ndoto.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ninakubaliana naye.
Mhm. Ehe.
Wakati mwingine ndio maana nilisema hivi Mwangi, unapoambiwa, mtu anapokuambia ama umeota kuhusu mtu, omba kabisa na udhibitishe kwamba ni Mungu amekupa ujumbe na ujue Mungu anasema nini kuhusu huyo.
Yes. Mhm. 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 Mm.
Maana sababu ya Mungu kukutuma ni ukamsaidie.
Mhm. Yes.
Lakini sasa kama ndoto yako haina maana yeye kutoka kwa shida, umemsaidiaje?
Haujamsaidia. Yes, na ni kama pia inaweza kuwa hatari Mungu akikupatia ujumbe wa mtu mwingine, akikuotesha kupe ujumbe wa mtu mwingine. Kama huyu anasema ya kwamba kuna dada aliandika na akasema ya kwamba kuna wakati aliweza kuota, akaota sijui mke wa mchungaji wake, akamwona kama ako uchi pale kwa madhabahu, naye kwa kutokuwa na hekima akasimama Jumapili akasema nataka kutoa ushuhuda. Akasema haya madhabahu imejawa na unajisi na usherati.
Usherati.
Ehe, akajipiga vita baya sana.
Sasa unaona ni kukosa hekima.
Ehe.
Sasa yeye huyu kwenda kusema kitu kama hicho, ameona mke wa mchungaji ako uchi, hapo alikosea.
Ehe. Ehe. Ehe.
Anapaswa kujua kwamba huyu ni mama pale.
Ehe. Yes.
Unaona? Sasa anapaswa kuomba Mungu ajue, Bwana umenionyesha mama huyu ako uchi, ni nini unajaribu kutuonesha?
Mhm.
Kwa sababu wakati mwingine inawezekana sio mama, but ikawa ni kanisa.
Yes. Ehe. Ikawa ni kanisa.
Ikawa ni kanisa kwa jumla.
Aha.
Hawako sawa.
Mhm. Ama pengine anaweza ota, manake pengine hatujui kama alikuwa amechukia huyu mama.
Ndio hiyo kitu nimekuambia Mwangi, wakati mwingine unapata mtu, angalia naye kuletea ujumbe ni nani.
Ehe. Ehe.
Sasa huenda Mwangi kweli vile unasema alikuwa amemchukia.
Eh.
Sasa akilala na yeye anaona huyu mama ni msherati.
Ehe. Eh.
Sasa hiyo kanisa simevunjika.
Ehe. Kuna huyu naye. Ehe, kuna huyu anasema ya kwamba vile mtumishi amesema ndoto, yale maisha naishi siku ya leo, kuna mambo fulani nilikuwa nimeona kama ni maono miaka mingi sana iliyopita, na wakati nilikuja hapa Nairobi siku moja nikawa nimeitiwa kazi kwa jengo fulani.
Aha.
Niliposimama pale nikaanza kujiuliza hili jengo nililiona wapi?
Nililiona wapi?
Mhm.
Umesikia Mwangi?
Yes.
Nimetoka kusema hivyo. Wakati mwingine unaweza ota ndoto unajikuta uko Europe.
Mhm. Mm.
Alafu hata hii imefanyika Mwangi, watu wengi. Unaona mtu anaweza enda mahali akasema na hivi hii kitu niliwahi ona wapi?
Yes. Mm. Niliwahi ona wapi? Na yeye ni mgeni pale.
Alioneshwa tayari. Yeye ni mgeni pale.
Ehe.
Sasa hiyo inamuonesha huyu ndugu yangu ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi naye.
Mhm. Mhm.
Mungu alikuwa anamuonesha siku fulani utakuwa mahali fulani.
Mm.
Sasa kitu ambacho mtu anapaswa kufanya ni kutaka kujua mbona niliota hii na leo nimejikuta hapo, ni nini Mungu unataka ama unasema nini?
Yes. Mhm. Mhm. Ni nini Mungu unataka? Aha.
Yes.
Nataka tumalizie.
Lakini kwanza nitaje watu kadhaa hapa. Sitasoma ujumbe zao, lakini nitawataja tu kwa ajili ya muda wetu.
Yes.
Nimekuona Deserve Terese, barikiwa sana Deserve, asante sana. Prete Esa nimekuona, ubarikiwe sana, asante sana. Kutoka huko Banana Jane from Githurai 45, asante sana. Asante sana. Sister Eliza Jao pia nimekuona, ubarikiwe sana, thank you. Cecilia Waniji pia nimekuona, ubarikiwe sana. Deserve Terese nimekuona, asante sana, God bless you. Sister Irene Jao pia asante sana kwa kuandika maandiko ambayo tumeweza kuyasoma hapa, asante sana. Faith Joseph Kiarago pia nimemuona, asante sana, Mungu aweze kumbariki sana. Mwingine pia anaitwa Kariuki Mchumbi pia nimemuona, asante sana. Charles Main Beki nimekuona, Nancy Anaro nimekuona, John G wa Fagalia pia nimekuona, asante sana. Mwingine anaitwa Ebi Karemeli pia Karemera nimekuona, asante sana. Sara wa Yesu pia nimekuona, ubarikiwe sana. John Ole
Lesaloi.
Lesaloi, asante sana, ubarikiwe sana. Aisha pia nimekuona, ubarikiwe sana. Joe Jine, asante sana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Millicent Akinyi pia nimemuona, ubarikiwe sana sana. Mwirore pia nimekuona, ubarikiwe sana, asante sana. Pia Wailimu from Nyado nimekuona, ubarikiwe sana. Aha. Kuna huyu naye anaitwa Ken, Mungu akubariki sana, asante sana. Mwingine pia anaitwa Mama Ken, nimekuona, unasema ya kwamba nisalimie mtumishi sana, asante sana. Mwingine hapa anaitwa nani hapa? Hakuniandikia jina lake, asante sana. Oh. Aha. Oh, kuna yule msikilizaji amekuwa akiandika ujumbe hapa. Anasema hivi, na wasalimu kwa jina la Yesu, let's glorify the Lord for his faithfulness.
Amen.
Ile kesi ya tarehe 13 Februari, nakumbuka ilikuwa ya tarehe 13.
Aha. Yes. Aha.
I think that was on Tuesday. Yes. Was done and our admin was confirmed. Ni sawa kutafuta kitu for Thanksgiving.
Ooh.
Anauliza swali kama ni vizuri aweze kutafuta kitu for Thanksgiving.
Hata asiulize, ni vizuri kushukuru Mungu anapowapa ushindi.
Yes. Exactly.
Hata usiulize, we tafuta Thanksgiving, shukuru Mungu.
Exactly.
Amen.
Yes, na maanake kwa sababu unajua utaweza kutupatia namba, ni vizuri najua pengine anaweza kukutafuta, anaweza kukupigia, afanye kulingana na vile yeye Mungu atamuongoza.
Aha. Ni sawa sawa vile Mungu atamuongoza.
Nimeshukuru Bwana sana.
Baba, asante.
Amen. Tuliombea hiyo kesi siku ya Jumamosi iliyopita na sasa Mungu ameweza kufanya.
Wow, wow. Yesu ni mwema.
Asante sana. Kuna watu wengi sana wanaota, wanasema ya kwamba kama kuna huyu anasema yeye anasema ya kwamba yeye aliokoka miaka mingi iliyopita, lakini alikuwa anakunywa pombe na anafuta sigara. Then kwenye ndoto anajikuta na anafuta na anakunywa pombe. Anauliza kwani nimerudi nyuma ama nini?
Okay, hiyo inaweza ikawa Mungu anamuonesha kwamba apigane na maroho ya kumrudisha nyuma Mwangi, na wakati mwingine pia Mungu anamzungumzia.
Yes.
Kwa mfano, ukiota Mwangi unaona mtu unayemjua anavuta sigara, unajua Mungu anakuonesha nini?
Yes.
Huyo mtu ana masengenyo
Oh.
na anaongea maneno yanayotoka kwa kinywa chake sio nzuri. So kwa huyu mpendwa aangalie maneno ya kinywa chake. Mungu anamwambia yale yanatoka kwa kinywa chake sio mazuri, abadilishe jinsi anavyoongea.
Yes. Wow.
Amen.
Thank you so much. Tupatie namba ya simu mtumishi, tumalizie pale.
Namba yangu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Rudia.
0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Tunapatikana pale Githunguri Utawala. Ukija tu pale Githunguri, sio Githunguri ya Kiambu, ni hapa Utawala. Pale tuko opposite Automat Supermarket. Hapo ndio tuko. Tunakuwa na ibada siku ya Wednesday saa 5 mpaka saa 8, Friday saa 5 hadi saa 8. Mungu atakubariki. Na pia kwa mafunzo haya mafunzo ambayo nimeyafunza, unaweza yapata kwa undani sana kwenye channel yangu ya YouTube. Tafuta tu jina Rev Peter Shama Njihia ama Rev Peter Njihia, ama tafuta tafsiri ya ndoto.
Tafsiri ya ndoto kwenye YouTube pale.
Kwenye YouTube utasaidika.
Right.
Nina video mafunzo zaidi ya 1000 na ambao nimezifunza kila siku. Utasaidika. Basi ningependa tuombe Mwangi.
Yes.
Baba, tunakushukuru kwa kipindi cha leo. Tunakushukuru jinsi ambavyo umenena nasi. Kuna wengi wameandika ndoto zao, muda ndio umetulimit. Baba, tunawaombea kwamba utawasaidia, watakuwa na ushindi, utawabariki. Tunaombea wale ambao ni wagonjwa wakapone. Tunaombea wale wana matatizo Baba watatulie. Tunaomba kutoka leo utawainua watu wako Baba. Pia nachukua nafasi kukushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako mtume mwenye maono haya. Endelea kumuinua, endelea kumbariki. Maana Baba tunakushukuru hata kwa kipindi cha wiki ambaye inayekuja. Najua kwamba Baba utatenda makubwa. Asante kwa ushuhuda ambao tumepata leo Baba, kwa ajili ya ile kesi ambayo ilikuwepo tuliomba. Asante kwa ushindi Yesu. Tunasema utukufu wote na sifa zikurudie. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini.
Amen, amen.
Amen.
Yes, na kwa Jumamosi ijayo tuna masaa mawili.
Tuna masaa mawili.
Tuna masaa mawili na kuna watu wengi sana ambao hata siku ya leo walikuwa wameandika ombi ama prayer request.
Amen.
Wataweza kuziandika wiki ijayo, tutaweza kukuwa na hiyo nafasi.
Tutaombea. Amen.
Kwa hivyo ubarikiwe sana na pia ukuwe na wiki ya baraka.
Pia nawe.
Asante sana.
Amen.
Asante msikilizaji, ubarikiwe sana. Tutaweza kumalizia pale ikiwa hivi sasa ni hiyo saa 1:04. Naitwa Mwangi wa Video. Ukuwe na usiku mwema na tupatana nawe siku ya kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu hapa masaa yale ya saa 1 asubuhi. Barikiwa sana na ukuwe na usiku wa baraka.
Gethima kĩa